Hapa ni katika eneo la Igeleke lililopo kwenye mtaa wa Kambarage mjini Njombe, ambapo Felista Danda anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 mpaka 23 aliyekutwa ameuawa kwenye eneo la msitu wa miti ya kupandwa ya kampuni ya Tanwat, huku karibu ya mwili wake akiwepo mtoto wake Ivan Mbise anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2 alikuwa akiishi kabla ya kwenda kupanga. AyoTV imefika hapa nyumbani kwa Lusimiko Mwenga ili kuzungumza naye, ambapo amesema amefika katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Kibena na kuutambua mwili wa shemeji yake. Hata hivyo, AyoTV imezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa na kuthibitisha kutokea kwa mauaji hayo, ambapo pia ameendelea kukemea vitendo vya ukatili na kuhakikishia wananchi kupatikana kwa kiini cha tukio hili ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Mimi kwa jina naitwa Lusimiko Mwenga, naishi Njombe, mtaa wa Igeleke. Huyu ambaye ameniacha ni shemeji yangu ambaye nilikuwa nakaa naye hapa Igeleke kwa muda wote ambao alikuwa anatafuta maisha, nilikuwa nakaa naye mwenyewe hapa nyumbani. Baada hapa akatafuta maisha, kaenda kuolewa, nikachukua posa, nikapeleka kwa wazazi, wakaipokea. Baada hapo kidogo alitifiana na bwanake. Kwa hiyo itifiana kidogo, akaenda kutafuta maisha mwenyewe, akapanga chumba huko, kaendelea na maisha. Tukawa tunaonana, tunapigana simu, shemeji mzima mzima, na mimi naendelea na maisha kama kawaida. Sasa siku ya jana ambayo ni siku ya tukio lenyewe ambayo limekuta watu ambao wanakaa mtaa mmoja huko ambako mpanga shemeji yangu, wakafika wakaona kuona picha kwenye mtandao kwamba huyu mtoto ameuawa, nani huyu mama ameuawa, mtoto wake ndio huyu hapa, yeyote anayemfahamu afanye nini, asaidie kutujulisha ndugu zake. Muda kama saa 1:30 jioni hivi watu wakaja kuniambia, nikaenda nakimbia dukani kwangu, nikafika nikuta vijana ndugu ambao walikuwa naishi pamoja ulikopanga yuko nyumba. Basi muona mtoto, nikaona mtoto ni mwenyewe, mtoto wa shemeji yangu. Anasema mama yake ameuawa Kibe na yuko nani tani watu ameuawa. Na mimi usiku nikaenda polisi, kufika polisi akasema saizi ni usiku, kwa kama muda saa 6 hivi. Saizi ni usiku, mjimu asubuhi. Tumefika asubuhi, wakasema polisi kabla kufanya chochote kile, twende ukatambue kama ni yeye ama sio yeye. Kwa tukaenda polisi, kufika Kibena mochwari tumeona kweli ni yeye mwenyewe shemeji yangu ameuawa. Sasa kwa haraka haraka tumeona tu na madamu, sasa hatuelewi. Kwa sababu wao wanasema wanaendelea na upelelezi. Hatuna jingine la kuongeza zaidi hapo. Inasemekana kwamba ana mtu ambaye anafanya nini? Alikuwa na mahusiano naye kimapenzi, ambaye alikuwa anaitefana kwamba labda huyu inawezekana labda ndio aliyefanya tukio au lile kubatili tu, si ndio? Kwa sababu sisi hajai kuja kwetu kama yeye anakuja kuoa kufanya nini, hajai kuja. Lakini kwa mara ya mwisho alionyesha kwamba yeye anadai vitu vyake, walikuwa wanaitefana kwamba anadai vitu, kwamba ana vitu alimnunulia yule. Kwenye ugomvi kuna mambo ya mapenzi, kwenye ugomvi wa mapenzi vinatokea vitu hivi, si ndio? Yule anadai anamnunulia vitu na huyu anasema vitu harudishi. Kwa hiyo taarifa tunazo hizi za juzi, lakini uhalisia kabisa sisi hatuja nani? Hajaja kutoa posa au kuja kuonekana hata kumuoa binti yetu, hajaonekana. Sasa ni kwamba huyo ni kama anaonekana mahusiano na mapenzi, lakini sisi hajaja, tunashindwa kulisemea hiyo.
Naitwa Henry Madege Kibiki, ni balozi mtaa wa Igeleke hapa Lukungu. Nilipewa taarifa na Anti Danda akiwa ametokea Igoma kwenye msiba wa mjombake kwamba alipata taarifa ambazo sintofahamu kama mdogo wake yuko katika mazingira magumu. Nikasema kwa hiyo uko wapi? Akasema niko Magora, ndio naenda polisi nikaone ni nini kimetokea. Maana inaonekana kama mdogo wangu ameuawa na mtoto amemwacha hapo hapo kwenye maiti, mtoto akiwa ni mzima. Basi mimi nikasema basi uende, kinachoendelea tutajulishana. Mimi hapo nikaamka, nikamwamsha mke wangu na majirani, tukashuka kwenye nyumba ya bwana Dan, bwana huyu mama Anti Danda ili kumsubiria tupate majibu wenzetu kama wamefika polisi wameambiwa nini. Waliporudi tukiwa hapa nyumbani, wakasema bwana, tumefika pale, askari wametuambia kwamba mtoto yuko mikono salama na maiti iko Kibena.
Mimi naitwa Ana Otuma Ling'ande. Kwa kweli huyu binti mimi namfahamu toka alivyokuwa anafika hapa akiwa mdogo, anaanza darasa la kwanza. Tumekaa naye vizuri mpaka amekuja kuolewa.
Lakini kufikia jana nikiwa sipo Igeleke, nilikuwa nimesafiri kidogo, saa 6 usiku nikapigiwa simu na majirani zangu wakiniuliza niko wapi, nikawaambia mimi nimesafiri, wakajibu Feli amekufa. Nikawauliza amekufaje, nikaambiwa tu inavyoonyesha ameuawa. Nikawauliza ameuawa kwa mtindo gani, wakasema wao hawajui na wenyewe, ila tu wamesikia hivyo. Kwa kweli Feli alikuwa hana shida yoyote, tukikaa yani ni mtu yani jamani tunasikitika sana, yani nasikitika, nashindwa hata la kusema kwa kweli, ananiuma. Ila kama watu wapo waliofanya kitendo hicho, Mungu ndo anayejua.
Kimsingi tukio ni kweli limetokea katika msitu wa Tanwat, na jeshi la polisi lilijulisha taarifa hii kwamba kuna jambo kama hilo limetokea, na pembeni ya kutokea alikuwa mtoto mdogo pale ambao imetambulika na ndugu kwamba ni mtoto wa yule dada. Kwa kweli matukio yanayotokea Njombe yanasikitisha, kwa sababu fikiria kama hayo mauaji yule mtoto, maana alikutwa na damdamu, ameweza kuyashuhudia, atakuwa katika hali gani? Kwa hiyo niendelee kama mkuu wa wilaya, niendelee kukemea vitendo viovu ambavyo vinatokea, na tutahakikisha kama serikali tunachunguza na kujua kiini cha mauaji haya na ya kikatili, na tuwe tunaendelea kutoa adhabu kali ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili mahakama sasa iweze kuchukua mkondo wake. Kusema ukweli, inasikitisha sana tukio lenyewe ukiliona, mtoto mwenyewe hali ambayo alipatikana na polisi, hatujui amekaa muda gani na yule mama yake kule porini akiwa katika hali ile, maana mtoto ameshikwa na damu, labda alikuwa anajaribu kumwamsha. Kwa matukio haya jamani, watu wa Njombe, tufike mahala na sisi tujitafakari, kwa sababu haya mauaji yanaleta visasi, na visasi vinafanya mauaji yanakuwa hayaishi katika eneo letu au katika wilaya yetu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa viongozi wa dini, niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Njombe, wazee wetu, kuendelea kukanyana na kuombea hili jambo, kwa sababu sasa linapoenda inakuwa ni karibia kila wiki ni matukio. Hakuna wiki inapita matukio ya mauaji hakuna. Nafikiri tutoke huko watu wa Njombe,